Believe it's possible, lakini for sasa hivi, hii era ya sasa hivi, 21st century, ai, mambo yameharibika.
It's possible. Yes.
Most women, sorry to say that, most women are not, tusemaje, hawako into relationships sana. Wengi wao wanapenda, as in wako kwako for a situationship. They're not in a relationship with you.
Situationship.
Wako kwenye situation kumaliza shida zao.
Yes.
What do they want?
Mm-hmm.
Maybe unaweza kuta ni pesa, unaweza kuta ni desire, sexual desire, vitu kama hivyo.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So yeye labda yuko kwako for his own benefits.
Okay. Hello guys, how are you? How are you doing? Mama Bear, Rosewilliams, Kenya. How are you doing? Thank you so much, so much for your continued support. And if you have not yet subscribed, kindly consider smashing that red subscription button and you are welcome in this channel. And if you're a returning subscriber, welcome. Thank you so much. We love you. So today, guys, I have gotten a few people, not even a few, quite a number of people every time telling me, hey, Mama Bear, you're not representing us well. You're not telling us about, we want to know a little bit about boy child. So who am I to say no? So today we have a boy child right here from all the way from Tanzania. So I will let him introduce himself and tell us a little bit about himself. So welcome.
Asante sana. My name's Ronald Robert Rio, kama alivyosema, from Tanzania. Yeah.
Yes, so thank you so much, Ronald. So tell us, Ronald, you come from Tanzania, but you're here. So what has brought you here first?
So nilikuja Kenya back in 2006 while I was in primary school. Nika complete primary school, nikaenda high school, nikaenda college, nikafanya diploma in pharmacy, nikamaliza, nika follow my passion about photography and videography. Now currently nafanya kazi na Kenyan Prime TV. Yeah.
Wow. Guys, and Kenyan Prime TV is a very big channel, so you can check them out and subscribe. And don't forget to tell them that Mama Bear sent you. So thank you so much, Ronald. So tell us, people have been asking me to tell them about, to just have a boy child in the system and just in the channel and represent them. So tell me, I'm going to ask you a few questions about relationships. So have you been into a relationship before?
Yeah, I have been there for, I think it was back in 2020.
Yes.
That was last year, 2020.
2020, yes.
I was in a relationship with a certain woman.
Yes. Mm.
Siwezi nikamtaja cause yeah.
Yes.
So we started dating with her kitambo back then in 2018.
Mm. Mm.
Tukawa tuna date, mambo yalikuwa tu yanaenda vizuri and stuff, lakini mambo katikati yalikuja yakabadilika.
Mm.
Things changed kabisa.
Uh-huh. Yes.
Things changed kabisa. So insecurities zikaanza, yeye akawa na insecurity, mimi insecurity, lakini bado nilimuonyesha like mimi ndio, you are the only one that I want, lakini for her hakuwa na believe.
Yes. So she was a Kenyan.
She was a Kenyan, yeah.
Yes.
So for her hakuwa na believe, alafu pia ni yule mtu alikuwa na maneno sometimes anakurudisha hopes, eh? Atakwambia wewe ni Mtanzania, you go back to your country, you can't be able to be with a woman like me, such kind of stuffs. I used to work extra hard, hata kama bado I was a student, I used to work extra hard kumuonyesha ni yeye namuhitaji through by what, as in nilikuwa na struggle, I hustle for cash, Akitaka kitu fulani unamsaidia hivi na hivi.
Mm. Mm.
Mind you, bado niko shule na struggle, na yeye bado anafaa, yeye ako na wazazi wanamprovidea such kind of stuff, lakini mimi I used to work more than his parents.
Okay. Oh. So you're in school at this time and you're still supporting her.
Still supporting her.
Okay.
Akiniambia, "Babe, nini, sijui nini, rent and stuff," I do support.
Rent.
Yeah.
So by the time you're in school, you were also working.
Yeah, part time za mambo na photography, cause nilianza passion yangu ya photography when nilimaliza form 4.
Okay.
Through a friend of mine alikuwa na hiyo passion, aka inflict kwangu, nikazoea.
Mm.
So through that nikawa napata gigs, baby showers, graduation parties. So ukienda ukifanya, at least you get something, eh?
Mm.
Yeah.
Okay.
So through that nilikuwa nikifanya hivyo, each and every time nikipata pesa, I don't consider kama ni yangu peke yangu.
Mm. Mm-hmm.
What do you do? Unaweka inakuwa ni watu wawili.
Okay.
Ukipata kama ni 5000 ama 10,000, unajua hii pesa iko kwa M-Pesa yangu, lakini it's not mine peke yangu.
Wow.
It's someone's, kuna mtu mwingine pia I have to do something, hata kama hana mtoto wangu and stuff, vitu kama hiyo.
So even young men can be faithful.
Yeah.
Yeah. So for you, you were so sure that this is the lady I want.
This is the lady that I want.
Okay.
Hata nilikuwa nikienda nyumbani namuonyesha mamangu, "This is the woman," ambia, "Eh, unasoma naye and stuff," yeah. Hivyo.
Oh, so why do you think maybe she wanted, or rather, why do you think she was not okay, completely okay with you, and she started having her own insecurities?
I think kitu ya kwanza ilichangia was story na photography.
Mm,
Sometimes unakuta unapigiwa simu maybe usiku saa 4 na client labda unakuta ni mwanamke. So lazima ataanza kuwa na zile instincts kwamba maybe this guy is cheating on me, mbona huyu mwanamke anampigia right now na anafaa ampigie at a certain time.
mm, mm-hmm, mm,
So akaanza hizo shauku. Sometimes unakuta like kuna time nilifanyaga photography, ilikuwa burial, ilikuwa Vihiga, na nilipigiwa na client mwanamke. So I didn't sleep at my place, nilienda like for 3 days. So for yeye kwenye mentality yake, she thought kwamba labda nimeenda kufanya mambo mengine.
mm,
It wasn't work, lakini for me it was work.
uh-huh, mm-hmm. Okay.
So kumhakikishia ama kumfanya aamini, ukienda huko you take pictures of the event, unamwambia niko kwenye event, I'll call you back, hivyo.
Yes.
Anakupigia ukiwa katikati ya event, you can pick up and stuff. So insecurities zikaanza kuja.
Okay.
So nikawa na clients wengi wangu walikuwa ni wanawake, because as you know, most of the women wanapenda photoshoots and stuff, compared to men, sio kama wanaume.
Mm, okay. Okay. Yes, of course.
Yeah.
So when did it now get to a point that now who called it quits? Did she nag you so much until you called it quits, or it came from her?
It came from her, cause most of the time tulikuwa tukikosana kidogo tu atakwambia, "I want to break up with you," lakini mimi ni nani? Naambia, "Babe, wewe ndo mtu nataka, I have no one else. Sasa tukiachana, where will I go, eh?"
Oh, was she your first love?
No.
Okay, but you loved her.
My third.
But you really loved her.
Yeah.
And you thought this.
Cause bond yetu ilikuwa iko strong sana huko mwanzoni.
Okay.
So sijui nini ilichange hapa katikati.
Mm,
Mi nikamwambia, "If you need someone else, labda unaona mimi siwezi nikakusaidia mambo mengine, maybe unajua kwenye akili yako unaweza kuwa umeweka labda unataka huyu mwanaume akuwe mtu wa sample fulani au ananifanyia vitu vya kitu fulani, lakini for me siwezi, iko kipato sina."
mm, mm, mm. Yes. Okay. Mm,
So kunakuwa kuna shida sasa, kunakuwa na mvurutano, na akitaka hichi, mimi sina. So unakuta at some point unampromise kitu, labda kuna client alikuwa amekuitia kazi, unampromise, alafu client anakuja na cancel hiyo, hataki kujua vitu kama hivyo.
mm-hmm. Mm-hmm.
As in, maybe nikisema labda hakuwa patient na mimi.
Okay. So would you think maybe money was the issue? Did you think maybe she wanted someone who had a lot of it and every time she asked for something she gets it? Or what do you think?
Money was part of it.
It was part of it, but it was not the whole.
Part of it. Yeah, it was not the whole thing, lakini it was part of it.
So what reason did she give you when she was leaving?
Hiyo kuwa na insecurity. And the other thing is, she used to tell me most of the time niende kwao, lakini si unajua we are still students, siwezi enda kwao. Na mimi my mama hataki mtu bado ni mwanafunzi.
Oh, okay.
Anataka, ananiambia, "Ukitaka kuleta mwanamke hapa lazima akuwe amemaliza shule. You just can't bring anyone labda yuko shule, you never know.
Ah, mm-hmm. Mm-hmm.
Mnaweza kuwa mna date, umemleta leo huyu, umemaliza shule, umeleta mwingine."
Yes.
So my mama alikuwa anataka ku break hiyo nitasemaje, monotony, kwamba Mwanamke lazima amalize shule, agraduate, apate kazi, umlete, then for you pia wewe umalize shule upate kazi.
Monotony. Yeah. Yes.
At least mkibond pamoja mkiwa na familia, mnaweza mkasaidiana.
Mm. Mm.
Usilete tu mwanamke for the sake ya kumleta.
Okay. Eh. So right now, what kind of a lady would you want? Or when you're looking for a lady, or let's ask first of all, do you have a lady right now?
No.
So what kind of a lady would you want and what qualities would you be looking for?
Mi naweza penda kuwa na, najua nitasema, naweza penda kuwa na mwanamke ambaye ni mvumilivu, the first thing, eh?
Yes.
Ananielewa na ajue role yake kama mwanamke ni gani kwenye relationship.
Yes. Mm-hmm. Mm.
Na pia mimi kama mwanaume nafaa nijue role yangu ni gani kama mwanaume.
Mm-hmm. Yes.
Na pia mimi nafaa nimuelewe kwamba kuna vitu fulani hapendi, basi kama hapendi, quit them.
Mm. Yes.
Mimi yeye labda kuna vitu fulani labda mimi sipendi anifanyie, anafaa aache hivyo vitu.
Mm. Do you think you can change, you can mold someone to who you want? Do you think if today you got a girl and they don't have the qualities you want, do you think, because of course they are over 18 and they have been growing in a certain way, do you think it's something that you can change someone and make them? Or you think maybe when you marry or you get someone, they just continue the way they have been because changing someone who is 18 plus can be really hard?
Sijui kama naweza nika change. I don't think if I can change anyone, eh? Lakini siwezi sema kuna wasichana wabaya huko nje.
Mm.
Kuna good women and bad women.
Mm-hmm.
Kuna mwenye atakuwa willing kuwa changed na kuna mwenye utakuwa labda ukitaka kumchange anaona labda unaingilia life yake sana.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So what kenye nitaweza kusema ni kwamba yeah, naweza penda mtu ambaye naweza nikambadilisha, akanimold na mimi nikamold venye mimi nataka.
Mm. Mm. Na unafikiria, do you believe you can? Is it possible? Do you think it's something that is possible? Like for me, maybe I believe A is good and you believe B. Do you think you can change me to change to believe now this is what I want?
Yes, I believe, yeah, it's possible.
It's possible.
Lakini for sasa hivi, hii era ya sasa hivi 21st century, mambo yameharibika.
Yes.
Most women, sorry to say that, most women are not, tusemaje, hawako into relationships sana. Wengi wao wanapenda, as in wako kwako for a situationship. They're not in a relationship with you.
Situationship.
Wako kwenye situation kumaliza shida zao.
Yes.
What do they want?
Mm-hmm.
Maybe unaweza kuta ni pesa, unaweza kuta ni desire, sexual desire, vitu kama hivyo.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So yeye labda yuko kwako for his own benefits, yuko kwenye situation.
Okay.
Lakini unaweza kuta wewe on the other side kama mwanaume uko in a relationship, umesacrifice all your heart, lakini yeye haizi sacrifice.
Mm.
Yeye yuko kwenye situationship, anataka maybe wewe ni mtu, unajua ni kama wewe unapanda stairs unaenda floor fulani, you need upande ufike second floor ndio ufike third floor.
Yes. Third. Yes.
So wewe ni kama path yake, labda mtu wake mwenye anamtaka ako third floor.
Mm-hmm. Mm. And do you think even men, do you completely remove men in this? Do you think that there are men who also use women as a ladder?
Yeah. Wako
Mm-hmm. Wako.
mwenye wanatumia wanawake kufikia point wanataka.
Okay.
Yeah, wako.
So, to ask you, would you date a single mom?
No, siwezi.
Why?
I also want to start a family of my own.
Okay.
Lakini si kwa ubaya eti labda wa single moms ni wabaya.
Yeah, I know, no, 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 no. No, I understand you.
Hapana.
Yes.
Napenda nianze familia kama yangu.
Mm-hmm.
Unajua ukiangalia familia yenye the family that I was brought up, like my father and my dad, ni watu wameanzia from down there wakiwa very young.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
My dad akiwa campus, my mom akiwa high school.
Mm-hmm.
So wakagrow, my dad akasupport mom, akaenda campus akasoma, wakatuzaa sisi. So mimi nataka that kind of thing.
Mm-hmm.
Venye pia mimi nimefunzwa na mamangu, kwamba you start with a woman somewhere, mnaenda naye as in, kama yeye ni msichana mdogo na wewe ni kijana mdogo, you grow together.
Yes. Mm. Mm.
Hata by the time mnakuja kufikisha 50 years old, mnaona matunda yenu.
Mm.
Hata if you have businesses, if kwanza kuna kitu fulani nafaa niseme, if you want to grow with someone, leo hii if you start na yeye akiwa hana kitu, mwanamke hana kitu, wewe hauna kitu, you struggle pamoja and then you grow up to be somewhere in the society.
Okay. Mm. Yes. Mm. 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 Yes.
Dharau huyo mwanamke ni ngumu, huyo mwanaume ama huyo mwanamke ni ngumu sana kudharau.
Mm.
Lakini ukipata Mtu ambaye ameshajiendeleza, afu wewe unataka tu uingie kwenye life yake, ni ngumu sana.
Yeah. Mm. Mm-hmm.
Juu ataanza dharau, you are not there akistruggle kutafuta hizo mali.
Mm-hmm. Yes.
Yeah.
Yes. Wow, that's good. So, if today, you said you can't date a single mom, but you can never tell what life brings.
Kweli.
So, assuming today you marry, and then, by the way, I'm wishing you all the best, really. But we're just talking about anything that can happen, something that has happened to me.
Thank you.
In case you get married and maybe you part ways in whatever situation comes, you part ways and maybe you're left with the children. Would you want to marry someone who has kids, or you would also want to marry a single girl? And how do you expect that single girl to now want you and you have children?
Mimi I will marry a woman mwenye ako na watoto pia yeye.
Okay.
Sababu pia yeye atakuwa na uwezo wa kutake care watoto. You can't just get someone from as in anywhere. Ni mwanamke sawa, hana hizo qualities za kuwa mama.
Mm.
Lakini kama mimi nilipata watoto wawili na yule mama wa zamani, then I get this woman mwenye yeye labda na mtoto mmoja ama watoto wawili, kama hataleta chuki kwenye watoto wangu, familia yetu ibond vizuri, then I can do that.
Mm. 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 Yes. Yes. Wow.
Yeah.
I think I asked that question specifically because, by the way, you've really answered that question very, very right, because there's no selfishness in this. Because you said right now you don't want to marry a single mom. So I was thinking maybe when I ask you the same question, if you're now the single dad, I thought you would say, I want to marry a girl, a single girl. But now the way you, I think that is really, really well thought of and really answered it so, so right. How fast, if you got a lady today, or maybe because you've had a relationship before, how fast would you want to indulge in, yeah.
Okay. So for me, tunaweza tukakaa hata mwezi, 2 months, 3 months. Unajua you can get into a relationship with someone, labda hamjabond hiyo, lazima umpe time yake kwanza afikirie.
Yes.
Huwezi ukarush tu vitu. Pap, maybe umepatana naye hii wiki, next week unataka kumpeleka date, then ulale na yeye.
Yes.
Give her time, aone kwamba kenye nataka kufanya, is it right?
Mm-hmm.
Am I doing it to the right person? 'Cause usije uka end up kuwa unajua inaitwaga nini? Intimacy ni kitu mbaya sana. Huwa mtu anahavigi intimacy na mtu, then you connect kabisa.
Mm.
Unaweza kuwa umesha connect na huyo mtu completely, lakini yeye dreams zake, as in wewe you're not part of his dreams.
Mm. Yes.
You may end up being kuumizwa tena, then yeah.
Mm. Okay. Wow, that is really good. So, guys, I hope you heard from the boy child that you're supposed to just take your time. Don't rush to nothing. So that when you just get into this intimacy thing, you be sure that this is the person that you need to spend the rest of your life with. Because this thing, you just connect really much, and it's kind of spiritual. It's not even kind of, it's spiritual.
True.
Yeah, it's really so when you just indulge with this one, this one, this one, so take your sweet time and know exactly what you're supposed to do. So that and these young people out there that are just rushing into this thing, just know that no one is going nowhere. No part of you is leaving you. So just take your time and you know. So thank you so much for watching. Thank you so much, Ronald, for coming.
Nashukuru sana. Yeah.
God bless you so much. And you have any parting shots?
So for the viewers, if you want to be in a relationship, no, kuna difference ya relationship na marriage, si ndio?
Yes.
Ukitaka kuwa in a relationship, kuwa na mtu ambaye unaona future na yeye. Usikuwe tu in a relationship kuplease watu. Unajua most men wengine huwa wana please watu.
Mm.
Anataka kuwa na msichana mrembo amebeba ndio please wanaume wenzake, like I have a beautiful lady.
Mm. Yes.
Lakini usiangalie sana beauty na the phenotypic structures za mwanamke za nje.
Mm-hmm.
Angalia character zake na roho yake ndani inataka nini. Huyu ni mwanamke maybe right now nikiwa sina kitu atanisupport. Na kama mwanamke, huyu ni mwanaume wakati sina kitu Atani support. Usikuwe in a situationship. Na yeah, vitu kama hizo. Subscribe to her channel and also don't forget to subscribe at Kenyan Prime TV, the place that I work. Shukran.
Thank you so much. God bless you. Remember to subscribe to Rosewilliams Kenya. Subscribe to Kenyan Prime. God bless you. Until next time, it's adios. Bye.
Bye.